Kikubwa ni kwamba tumejitokeza, tumefanya usafi kama ambavyo utaratibu ambao tumejiwekea, lakini bado tunaendelea kusisitiza wananchi zaidi waendelee kujitokeza, kwa sababu hili ni zoezi ambalo kila mmoja wetu anapaswa kushiriki, kwa maana kwamba usafi ni wa kwetu sisi wote, na ndio maana hata maelekezo ya awali yalikuwa hata unatakiwa hata usubiri kwanza, usifungue biashara mpaka usafi huo umefanyika, kwa maana hata kwenye eneo lako mwenyewe ambalo unafanyia biashara pia linatakiwa kuwa safi, nyumbani kwako panatakiwa kuwa pasafi. Lakini kwenye jumuiya kama hivi ambapo tunajitokeza na tunasema leo tukafanya usafi sehemu fulani, pia tujitokeze. Kama tunakuja kata ya Mji Mwema, Mji Mwema wamejitokeza kama hivi, tufanye usafi. Lakini tukienda kata nyingine pia wajitokeze, kwa sababu hizi siku zinakuwa zimetangazwa, zina uhamasishaji pia na kila kitu. Kwa hiyo kikubwa nasisitiza ni zoezi ambalo tumelianza, tunaendelea nalo vizuri na ni zoezi endelevu. Kwa hiyo wananchi tujitokeze kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi kwa ajili ya kuhakikisha tunashirikiana kwa pamoja, tunashiriki kwenye zoezi la usafi katika eneo husika. Kila kata inatakiwa iwe inafanya usafi kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi. Haijalishi kwenye kata yako anakuja mkuu wa wilaya ama haji mkuu wa wilaya, anakuja mkurugenzi ama hata kuwepo mkurugenzi na viongozi wengine. Kila kata inatakiwa, kila kata kwa umoja wao, kwa uongozi wao watawasimamia kuhakikisha kwamba wanafanya usafi wa pamoja katika moja ya eneo. Lakini wakati wanafanya usafi wa pamoja katika eneo moja, lakini vile vile kwenye maeneo yao kuhakikisha kwamba kuko kusafi. Leo tumefanya usafi katika eneo hili la ufukwe. Kama ambavyo mnaona eneo limekuwa safi safi na linavutia. Na kama moja ya maeneo muhimu kwetu, kwa maana ya maeneo ya fukwe, tunaandaa vizuri kwa ajili ya uwekezaji mkubwa wowote utakaokuwa tayari kutokea. Kwa hivyo tunahakikisha kwamba yako katika mazingira mazuri, lakini wananchi pia wanapata fursa ya kujitokeza na kuja kwenye hizi fukwe kwa ajili ya ku relax na kupumzika na kuangalia bahari na vitu vya aina hiyo. Kwa hiyo ni eneo muhimu sana, eneo la fukwe tumelitendea haki, kwa sababu sasa hivi ukiangalia liko safi na wananchi wamejitokeza kushiriki kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo nisisitize tu kwamba kama wilaya tuna maeneo mengi ambayo tunaweza kufanya usafi wa jumla. Tuyatumie haya maeneo kwa maana kwa ujumla wetu, bila kusahau kwamba kila mmoja kwenye eneo lake anatakiwa kufanya usafi kwenye eneo lake kabla hajaenda kwenye eneo lingine. Unaanza kwako alafu unaenda kwenye eneo lingine kama ni kuongeza nguvu na vitu vya aina hiyo. Kwa hiyo kwa kifupi tu ni kwamba zoezi linaendelea vizuri, wana Kigamboni wanajitokeza, wanashiriki kwa sababu wanaelewa umuhimu wa kuwa na mazingira safi, na sisi kama viongozi tunatia nguvu, tunatia uhamasishaji, tunahakikisha vitu muhimu kwa ajili ya zoezi hili vinapatikana ili kuwezesha mambo yaweze kwenda vizuri. Tumekuwa tukizungumza mara nyingi kwamba hizi pwani zipo na zipo kwa ajili ya uwekezaji mdogo na uwekezaji mkubwa pia, wakati wowote inapotokea fursa hiyo inapatikana. Kwa hiyo wananchi watumie hizo fursa, lakini kutakuwa na utaratibu mzuri ambao manispaa itauweka kwa kushirikiana na kuelewesha vizuri wananchi ambao watakuwa tayari wanataka kuwekeza kwenye hizo fukwe, kwa sababu sio fukwe zote ambazo kila sehemu unaweza ukaweka kitu. Kwa hiyo kuna maeneo ambayo wataalamu wetu kupitia manispaa watakuja, watayaangalia, unataka kuwekeza hapa, je, inawezekana? Na kama inawezekana utakuwa kwa mtindo gani? Mtindo ambao utakuwa mzuri, ambao utaleta tija na sio kuwekaweka tu ili mradi watu wamezagaa labda kwenye maeneo tofauti tofauti ya fukwe kwa ajili ya kufanya labda biashara, kufanya shughuli zozote za michezo, burudani na vitu vingine. Lazima kuna utaratibu maalum. Kwa hiyo ni kila ambaye anakuwa yuko tayari, kikundi, mtu mmoja mmoja, kuna eneo ambalo ameliona, analitamani, anaamini anaweza akafanya uwekezaji, kwa wataalamu wetu hapo, njoo, tutakupokea, tutakusikiliza. Wataalamu wetu watafuatilia, wataangalia, wataona inawezekana kwa kiasi gani ama haiwezekani kwa sababu gani, na kisha tunaweza kulifanikisha. Tunaelekea kwenye sensa. Sasa hivi tuko kwenye postcode, alama anwani za makazi. Ni zoezi ambalo kama wilaya ya Kigamboni tumelifanya kwa ufanisi mkubwa na linaendelea vizuri. Lakini tukimaliza anwani za makazi tunaelekea kwenye sensa. Ni kitu kikubwa sana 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 kwa taifa letu kwa sababu nyingi.
Lakini moja kubwa ni kuhakikisha kwamba idadi ya wananchi wetu inajulikana. Kwa mfano tukizungumzia Kigamboni, tujue idadi ya wanakigamboni wangapi ili ituwezeshe, kwa sababu hata wewe ukiwa nyumbani kwako ukiwa na watoto watano, utapanga bajeti yako kulingana na watoto watano ulionao au watoto wawili ulionao. Lakini sasa kama tuko kwenye wilaya tuko wengi, hatujui tuko wangapi, ni ngumu pia serikali kuangalia tunaelekeza nguvu kwenye tatizo hili, kama ni hospitali, kama ni elimu, sekta ya elimu, kama ni sekta ya afya, kama ni sekta ya uwekezaji, kama sekta yoyote ile, tunaelekeza nguvu huku kwa kuzingatia idadi ya watu gani tulionao, wangapi tulionao. Kwa hiyo kikubwa sana, pamoja na faida nyingi zilizopo, kikubwa idadi kamili ya watu tulionao itatuwezesha mipango yetu sasa kuweza kwenda sambamba na mahitaji maalum, kwa maana ya idadi ya watu ambao tuko nao. Kwa hiyo ni jambo kubwa, na niendelee kuwahamasisha wana Kigamboni tujitokeze kwa wingi, tuhesabiwe ili tuweze kuwezesha maendeleo yetu yaweze kwenda kwa haraka, mipango ifanyike na tuweze kupata tija kulingana na ile mipango ambayo inafanyika. Maana unaweza ukapanga mipango ukasema una watu 100,000, kumbe tayari una watu 500,000. Unaona jinsi gani itakuwa ngumu katika kufanikisha hiyo mipango, kwa maana ya kuleta ile tija ile mipango yako ambayo umeiweka kwenye jumuiya ambayo unaiangalia ama ambayo umeiwekea. Kwa hiyo ni muhimu sana, ni zoezi muhimu kwetu na kwa wananchi, kwa maana ya serikali na kwa wananchi kwa ujumla, pamoja lina tija sana. Kwa hiyo wana Kigamboni tunaendelea kuwasisitiza tujitokeze, tusichezee hii nafasi. Ni nafasi muhimu sana, tuweze kujijua tuko wangapi, tuweze kuweka mipango mizuri, serikali iweke mipango mizuri kwa ajili ya kuwezesha maendeleo ya Kigamboni yetu.
Tuna kikosi kazi hapa cha BMU ambao wanahusika na kuiangalia fukwe katika shughuli za kila siku, kwa maana shughuli za usafi na shughuli za kiusalama na namna ambavyo shughuli zetu ambazo zinaendelea katika uvuvi hapa. Kwa hiyo niwashukuru kwanza kwa kuitikia wito. Tumekuwa na matangazo ya hapa na pale kuwaomba wananchi wetu waweze kujitokeza kutuunga mkono katika jambo hili. Kwa kweli kama alivyosema Mheshimiwa DC, ukiangalia fukwe sasa hivi unaiona kabisa inapendeza. Hata mtu akija kwa ajili ya kuja kupumzika anaona kweli amekuja katika maeneo mazuri ambayo anaweza akaya yanavutia. Kwa hiyo kikubwa nitoe shukurani kwa wenzetu na wananchi ambao wamejitokeza kwa ajili ya kutuunga mkono. Kwetu sisi ni jambo jema na tunaona wananchi kweli wameitikia, na ndio tunawaomba pia waendelee kutuonesha ushirikiano katika mazoezi mengine ya kiserikali. Mheshimiwa DC pia amegusia swala la postcode, na mimi naendelea kutoa wito tena. Kuna maeneo machache tunaendelea kuyafikia, tuhakikishe walau kila mtaa na majumba yetu yanatambulika katika swala zima la anwani za makazi, kwa sababu tayari wataalamu wameshaelezea fidia faida zake, lakini baadaye hata huduma za kiserikali zinaweza zikakuhitaji. Mara ya kwanza watu waliambiwa kuhusiana na vitambulisho vya NIDA wakawa wanazembea, baadaye walivyoona umuhimu wake kila mtu akaenda mbio. Kwa hiyo hata swala la postcode sasa hivi unaweza ukaliona labda kama lina umuhimu mdogo, lakini baadaye tunahitaji hata huduma za kiserikali zimfikie mtu pale alipo. Lakini hata katika masuala ya kiusalama pia, kujua eneo fulani kunafanyika shughuli gani na serikali itambue. Kwa hiyo nitoe wito pia hilo wananchi wenzangu waweze kushiriki, tuhakikishe kila nyumba yetu inapata namba na kila mtaa wetu unapata jina, ili mradi na sisi tuingie katika ulimwengu wa kidijitali kwa ajili ya kuweza kupata huduma mbalimbali za kiserikali.
Tena natoa shukurani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, viongozi mbalimbali, wananchi wa kawaida na wadau mbalimbali kwa kuweza kuja kutusapoti kuweka bichi yetu iwe safi, kwa sababu tunatii maagizo ya mama yetu Mama Samia. Yeye anataka tutangaze utalii. Sasa miongoni mwa kutangaza utalii ni kusafisha fukwe zetu. Kwa hiyo tunamshukuru sana mheshimiwa kuliona hili, na sisi tunampa kongole zake kwa kuupiga mwingi. Asanteni sana.